Trump.
Si mara ya kwanza kwa wanakijiji wa Kogelo kuigiza shughuli ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa Marekani. Nia yao ikiwa ni kuonesha mshikamano wao na taifa hilo lenye uwezo mkubwa ulimwenguni.
Now it is Hillary Clinton versus Trump.
Waandalizi wa uchaguzi huu wa mwigo Beat Comedians walibandika picha za washindani Hillary Clinton na Donald Trump kwenye visanduku vya kupigia kura kusudi wapiga kura waweze kuwatambua kwa urahisi.
Let me confirm. FBI is rigging.
Na baada ya kupiga kura, wasimamizi hawa walizihesabu.
Ukwano.
For Trump.
Let me count.
There was a spoiled vote.
This is a spoiled vote. Oh, it's not.
FBI FBI is determined to rig it.
11. Trump, how many?
Naye Hillary akazoa kura nyingi na kumbwaga mshindani wake.
Are you ready for Clinton? Yeah. Hillary! Hillary!
77.
Hillary!
Hata hivyo, uchaguzi huu hauashirii nia ya raia wa Marekani, bali matakwa ya wanakogelo. Uliegemea upande mmoja, upande wa mgombea wanayetaka ashinde, Hillary Clinton. Kulingana nao, Hillary akishinda ni sawa na Obama ameshinda. Na kushinda kwa Obama kuna maana kuwa miradi aliyoanzisha Kogelo ataikamilisha.
Pray for Hillary.
How can a business mogul sense a defeat?
Haya.
Aidha, wanamsuta Donald Trump wakidai kuwa ameshatangaza kuwa ana ubaguzi wa rangi na hivyo Kenya haitanufaika kwa vyovyote akishinda. Hawa ni wanakogelo. Waamerika bado hawajaamua. Je, ubashiri wao utagonga ndipo? Simon Kigamba, Citizen Nipashe.